Karibuni sana kwenye GN Scarlet Family, yani akina Junior Comedian, si ndio? Sio? Unacheki hapa tulikuwa tumepiga luku, yani luku vinoma. Hebu cheki, cheki Junior Comedian, cheki brother yake mdogo, cheki Maria Scarlet, eh? Na kama kawaida baba yao Gendi, baba Junior Comedian. Na cheki venye tulikuwa tumebeba kamzigo, tulikuwa tumekabeba. Yani hii ilikuwa ile siku, yani our first vacation, hatujaitembea, yani tulikuwa wale wazee wa kukaa kwa nyumba. Lakini leo ilikuwa ile day. Unacheki hapo tunaingia kwa nini? Imagine the first thing, hata soja wanajua Junior Comedian. Ilikuwa the first impression like, oh, we ni Junior, eh, eh, eh. Oh, like hata mazetu ibidi tumekaa tukarudia mara ya pili sababu walikuwa so happy kuona Junior Comedian. In fact hata tukikuja huku kwa barabara tulisumbuliwa na watu. Like kila mtu anataka kusalimia Junior, I want a photo with Junior. Lakini mazee bado hatujaomoka, tunapiga kaguu. Sasa inabidi umezoea, unasalimia kila mtu tu whether you like it or not. So hapa tumeingia kwa gate ya Abai Lodges and Spa. Unacheki ilikuwa ni place awesome sana. Cheki venye hiyo place iko green, alafu unacheki venye security iko tight kama Junior anasema kama kifuniko ya gas. Alafu unacheki hapa kuna kibasi. Yani ukitaka kutravel, yani mkiwa kama a group, kuna basi hapo, alafu kuna parking kubwa. Sasa mimi kitu yenye ilikuwa ina ring kwa mind saa hii ni food. Tutakula saa ngapi? Because tulifika around 12. Yani tulikuwa njaa. Like hata tulisema hatutakula chochote sababu yani mtu mwenye ashai travel anajua unajiweka njaa ndio uende ukule vizuri. Alafu cheki hii amazing Abai Lodges and Spa. Cheki venye hii place inakaa executive mazee. Unaona venye ni dope. Cheki, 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 cheki. Tulifika hapa boss baby brother ya Junior anaanza kutaka kuguza hii maji mazee venye ni nice. Hata yani mazee ilikuwa tu awesome. Ilikuwa yani ni place tu awesome. Unacheki, unaona? Like wow. Wow, wow, wow. So kutoka hapo tukaingia kwa reception. Mazee like tulikuwa tunatreatiwa vizuri. Like, this is the best place to be. Mpaka mazee una feel you are at the right place. Ukiingia hapo kwa reception, yani receptionist, cheki mazee venye anakupiga smile, hata yeye anajua Junior Comedian. Cheki venye alikuwa amefurahia. Oh, this is Junior Comedian. Yeah, yeah. Wow, nini, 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 nini. Walitutreat vizuri mazee. Wako na feel wow, I'm so happy. Unacheki? Alafu wako na protocols mzuri sana. Unajua kama kawaida lazima uitishwe ID card juu ya security. Siku tumebeba boma hapo. Unacheki? Unacheki? So wana offer security kwa kila mtu cause alafu lazima unajua ukicheki lazima peana details zako, ID, whatever, whatever. Kama kawaida sikuwa nimeacha, sikuwa nimelalisha, ndio hiyo nimepeana hapo. Unacheki, unacheki, unacheki. Alafu sasa unajua bibi yangu anakuanga mshy. Yaani anakuanga zile za like sasa what do I say? Yaani unacheki alikuwa tu amenyamaza tu hata hajui kenye anaweza sema. Unaona? Sasa kama sasa hapa anajikibizi na mtoto hii. Si ati anajikibizi, si ati ni kitu amekosa ya kusema. Yaani unacheki? So vile nimesema this was the first vacation we have ever had since we got married, and tulikuwa tuna expect a lot, una get. So tukaambia tukae hapo kwa reception. Mazi angalia hii reception venye inakaa noma. Cheki tu, cheki tu, cheki tu venye inakaa. Cheki. Alafu hapo ukiketi tu chini una welcome na kasoda. Kajuice, I guess ni ka Del Monte mazee, yani so sweet. Cheki, cheki venye imetengenezwa vizuri. Wow, wow, that's amazing. Una KTV hapo unajibamba, wacheki hoteli venye inakaa. Kuna ka mchongo fulani hapo. Ameshika maballoon kalikuwa kanakaa vizuri mazee. Yaani kila kitu huku ni nice. Yaani imetengenezwa design nyingine, yani hata ni more than 5 star, una get? So hapa hivi tunakunywa kasoda hivi, wacheki hii kitu inakuanga inaonyesha ma directions za to nini, huku ni kagio, Ati Mandera ni 720 kilometers, Kisumu wazee, unacheki. Sasa hapa tulikuwa tunajibamba. Alafu unaona bibi yangu anakuwa anajikeepingi busy kwanza aone venye sisi tunafanya vitu asichome. Sasa hapa alianza kupatia mtoi, ndio alikuwa naomba kuchoma cause hii kitu ona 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 ona, ona, ona cheki cheki kule kunywa kama mzungu na hata yeah. So mimi na Junior ni wale wasee hatuaibikangi, tunachapa kitu vile ilivyo, tunaitandika, tunaimaliza, alafu tunajua what next, eh? So hapa kwa mind yangu ilikuwa tutatoka hapa saa ngapi, tuenda kwa room saa ngapi, sababu mtu alikuwa amechoka, ametravel kutoka Nairobi tukagio. And actually the best thing about huku Abai Lodges and Spa, unaweza sema hata unaweza kujua hata Nairobi kwenye ambako uliko, ukiweza piga simu useme unataka kukujiwa, utakujiwa. So after some few minutes hapa na kule, sasa hii ni process ya kwenda kwa nini kwa room. Ona venye place inakaa superman, ona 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 ona. And hakuna mtu alikuwa anafurahia kama Boss Baby. Unajua Boss Baby hajazoea kutembea kwa place kama hizi. So Junior ametembea tembea kwa sababu yeye ni msanii, na place tunaendaga na yeye, anaacha brother yake. Cheki hiyo place venye ni awesome. Hiyo place ni awesome. Na kuna ka gift shop hapo kumekaona. Hapo wanauza ma gift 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 hapo. Unacheki? So ukiingia hapo, hiyo ni part ya reception hapo hivyo. Alafu kuna ka walk path hapo hivyo, unatembea unaingia. Sasa tunaelekea kwa room, unaona? Sasa kuna gate ya kuingia huku kwenye kuna ma rooms hapo hivyo. Tulikuwa tumefurahia mazee, this is the best moment. Unaona? And I remember before tukuje hapa, tulikuwa tukuje the previous weekend and my wife was sick and ikabounce. So she was so angry. Oi, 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 kwa nini, kwa nini? Hey. Ilikuwa tough, but this time alikuwa tu sawa and yeah, so unaona vile tulikuwa tunatreatiwa vizuri. Bagi yetu hakuna kuvuta, tukavutiwa. Look at that beautiful lady hapo nyuma. Walitupatia service ingine tamu sana. So ona venye kuna maua smart, eh? Na cheki greens venye zina nice. Lakini kitambi bana jo, siwezi kuongea hii story Junior ziniulize nitazaa lini, eh? Cheki place venye ukipita hapo venye inakaa awesome. Unaingia kama unaingia kwa Kamungu, watu wenye wanajua chini chini hivi, eh? Na get, eh? Yani place was so beautiful, imewekwa cabros huku chini, yani unatembea hakuna matope, hakuna uchafu hata kidogo. Unacheki? Kila mtu ako zile za like wow. Mimi hata nilikuwa nashindwa kuficha expression yangu sababu I was so happy. I was so happy. Damn. Damn. So guys, nitakuja kuwapatia story ya Boss Baby. Yeah, but that's a story for another day. So lazima tungerekodi experience yote kutembea huku venye kuna kaa smart, ona venye inakaa okay, as in, na hapa ndo wadozi wako hapa, tukapitana na wadozi wakatusalimia, tuendelee tu na shughuli yetu. So hii hoteli unaweza kama uko na harusi, uko na unataka mkutano, unataka vacation, unataka camping, kila kitu yenye unataka. Ukitaka kuna swimo, kuna gym, kuna massage, kuna pool, kuna pub, kuna kinyozi, yani kila kitu unataka. Kama vile tunyumba tunakaa smart, yani kila nini, kila ni kama ka apartment kako na nini, kana ka smart, kako na gate yake, kako kivyake, kako na entrance, una get. So ikabidi ni yetu, I guess it was the farthest. Yetu ndio ilikuwa mahali kwenye ni kona sana, and we had to go. Ilikuwa some as a walk, a nice walk, but hata jua haikuwa moto sana, haikuwa. Oh, so 068, this is where we're gonna spend our weekend, our vacation, and Hapa lazima utumie nini? Utumie smart card. Unafungua na kadi na kuko giza. Hatukuwa tunajua ati hii kitu lazima uweke hapo nyuma ya mlango ndio iakishe nini? Ndio iakishe light. Tulikuwa tufafu. Hii ni experience nyingine hatujai kuwa nayo. Nakumbuka hata tukijiuliza, unaona hata tulikuwa tunajua kwa nini hakuna stima, ona nikaonyeshwa hapo. Kuweka hivyo stima zikakaa. We, mpaka Junior jina kushtuka. Wow. Ilikuwa ni experience yenye hatujaiona. Ona Junior, ona very curious. Chaka nika phone, naweza piga call. Eh? Cheki, cheki, we. Kwani wapi ona kitanda.
So guys, this is where we will be spending our 3 days of our vacation. So this is the room. Then you open. Guys, look at these things. Kunakaa vizuri, kuna hii place ya kutulia hapa. Nakaa asubuhi asubuhi, time umetoka kula breakfast, you come and una relax tu hapa mkiwa hapa jua. Yeah, I love it. Kunakaa poa. Yeah, hakuna kitu much. Hivi tu kunakaa vizuri. Yeah. And now you must have this card ndo ufungue hii mlango. So unaishika hivi, you swipe it like this and then you open. Ukiwa na hii kadi, the inakaa somehow dark, but the interesting part is ukishaingia unachukua hii kadi vile iko and then ukiweka hapa stima like zinakuja. Yeah, unatumia this one and ndo italeta stima kwote na bado hadi TV iweze kuwaka poa. Yeah, and this curtain na kadirisha ndo hivi ya nje. Fanya tu hivi una close and then you open like this. And now look at this bed. First, this bed, so comfortable for our babies. So good. I really love it. And even this one, our bed, so big. It's very comfortable. And here we have this phone. You can use it to call if you have any problem or issue. Look at this picture. It's so beautiful. With the guys, this is my first vacation since we got married, and I'm so happy. Sijai enda place ya kujibamba manze. Kwanza this bed ndio mambo yote. Nangoja tu tukimaliza kazi yenye tunafanya fanya 1 2 3, I go and shower and then I sleep. Now let's go here. Kuna kaka drawer kako hapa hivi. You can put your stuff here. Yeah, kanakaa tu poa, ni ka simple tu vizuri. Kuna these lights and then unaziakisha. You can charge your phone here. Aya, look at this mirror. Ni safi, inakaa poa. And our little fridge. Kwa hapa unaweka tu vitu twako. And then the AC is on our bag. Then inatoka ni ka cool vizuri, place ya kuwekelea suitcase. And then our wardrobe. It's So big. Ni iko na space ya kuweka vitu zetu vizuri. We have this pajama. Zinakaa poa. And then we have these two shoes ya kuvaa tu huku kwa room. Yeah, so comfortable. Yeah, I like them. And then mi sijaiona kitu kama hii. I've never seen such a thing like this, but ni ya kuweka tu vitu zako confidential, kuna security purpose. So una open like this. Yeah, and then unatoa tu vitu twako tunye ulikuwa umeweka hapo. Yeah. And then nikapoa. Nikapoa hata mtu akiwa nako home, you can put your stuff na hakuna mse anaweza guza kama hajui pin ya hiyo kitu. And then here tuko na two drawers. Tuko tu vitu tudogo, two drawers. Yeah, it's so beautiful. I love it. And hapo place ya kuweka this sweet here. So wakati yenye tuta unpack na nyinyi mtaona, and then you'll just see everything. Sasa tumekuja sasa kwa ile kitu sasa ile yenye tunasemanga no, tuingie huko sasa. Look at this. So beautiful. I love it. Yeah, by the way, hii ni light ya kuhakikisha ukiingia huku bathroom. Yeah. So we start from here. Look at these towels. They're so clean. Ziko white vizuri, zinakaa poa. And then texture yake iko sawa. The towels, the design. Sasa tukuje hapa. Now here's the sink. Unafungua hivyo maji and then you close it. And then here we have the lotion. After umeoga mikono, then you come, you use this one. You dry your hands and then unakuja hapa kwa lotion. You just put a small lotion like this and then you apply and then you're good. And here hapa kuna tuvitu twingine tunye mi hata sijui tunakaaje. Now hapa hivi tuko na shower cap, whatever. Let's see. Ndio hii. Inakaa vizuri. Yeah, unaweka tu, you take your shower. That's all. And then we have this vanity kit. This vanity kit, you use it kutoa masikio yako uchafu. And then for the ladies, kuna hii ni files, whatever vile inaitangwa. You just use it to, yeah, kutengeneza mikono. And another thing, there is soap, Abai soap. And then there is this tooth, let me see. There is this toothbrush, sorry, and a small Colgate. You can use it. There are two of them. Yeah, there are two. And here you put your soap, and it's just cool. And the light here, it's good for applying makeup for me. Juu lazima makeup upakie wakati place yenye kuna mwangaza ndio uone. And then hapa kuna choo. This toilet inakaa tu poa, kuna tissue, kuna this tropical ya kuosha choo. And then the good thing, kuna hii ya kutoa maji. Unafinya hapa and then you just use it to kuoga vizuri. Yeah. Now tukuje hapa.
Tumia bathroom ya glass. Siwezati ile yetu yenye unaingia kuna choo na ndio bafu. No, the toilet, the seat ya toilet iko peke yake, and then unaingia hivi, then you take a shower, hot shower, and this is the shower, two towels to kuoga, and then shampoo, gel, unafinya tu hivi and zinatoka poa. I love the lighting, vile tu kuko safi by the way. And this ka dustbin, kama mimi vile niko na mtoi, naitumia kuweka like pampers. This one, you just open like this, then you put it, then you close. Now tukuje kwa hii sasa part, nika aka small kama sitting room, cause ndo watoi wametulia hapa wanajibamba wakiwatch. These are my two lovely kids, my two lovely sons. I love them. Bibi ni Junior Comedian.
Guys, mnajua mimi Junior Comedian.
So yeah, ndo tumemleta jibambe. And then no look, kuna hii decoration iko hapa kidogo kidogo. That hii ni ya kutengeneza chai and the cups, kila kitu iko hapa. Wana watch Romeo and Diana.
So guys, this will be my little working studio. Unajua lazima tufanye mambo, sio kama kawaida. So I'll be editing from this position. Actually hii room imetengenezwa vizuri because unaona at least hapa tunaweza kufanya my editing kila kitu poa. And lazima ningebeba kapanya. Lazima ningebeba kapanya, yani ka mouse. Sababu ya story 1 2 3. Na nimekuja na tuchaja twangu twa simu. Unajua watu wanajua chaja ni kila kitu bwana, si ndio? Na earphone for an editor lazima kuwe na hizi stuff. And kuna moja na mama, my hard disk is here, and the power bank